Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah وعد الطائعين بالجنة دار السلام وتوعد العصاة بجهنم دار انتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل التوحيد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunalisifu jina lake na kulitukuza jina lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na mfano wa amri zake. Na tunakiri ya kuwa sisi Waislamu ni wenye kushindwa kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wengi wetu tuna mapungufu katika kumshukuru na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Mwenyezi Mungu juu yetu ni nyingi sana, hazina hesabu wala kipimo, na kadhalika shukurani zake hazina mwisho. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote hapa ndiyo marejeo yetu. Tunashahidilia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammadu mtoto wa Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike mahala patakatifu alipolazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakao shikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu zaidi, mwingi wa huruma, mwenye kuvuta machozi waja wake. Allah, nasi tunakuomba utujalie mwisho uliokuwa mwema, na kadhalika utuweke katika orodha ya waja wako wema. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni nami pia bila kuisahau nafsi yangu Kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali zetu zote, kwani kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaqun, bila shaka walishafuzu wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqwa wasiyatun lilawwalina walakhirin, na kadhalika ucha Mungu ndiyo wasia wa watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Akasema aliyetukuka na kila sifa yenye upungufu, mwenye majina mazuri mazuri, ndani ya kitabu chake kitukufu akanena, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao mlioamini, mwogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa. Akasema Abdullah bin Mas'ud, sahaba mwema Mtume, katika tafsiri ya aya hii, ukweli wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu daima bila kumkufuru. Wa an yushkara fala yunsa, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumsahau. Kwa hiyo ni katika mambo hayo yanakupelekea wewe kuweza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anatuzindua na kutupa mawaidha mazito, anasema wala tamutunna, na wala asifi yoyote kati yenu isipokuwa amesimama vizuri katika Uislamu wake. Wala tamutunna, na wala msifi isipokuwa nanyi mko Waislamu mliosimama vizuri katika dini yenu ya nini? Ya Uislamu. Tunaendelea na darasa letu. Katika darasa lililopita tuligusa jambo la kwanza ambalo kila Muislamu katika siku za maisha yake anaishi chini ya misingi hiyo mitatu. Kadhalika tukaona mila na desturi ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tukaja kuona msingi wa kwanza, hali ya washirikina waliokuwa zama za Mtume, rehma na amani zimwendee, namna gani walivyokuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili tukaja kuona makundi ambayo Mtume, rehma na amani zimwendee, alipata kuishi nayo, yalikuwa ni makundi mani. Katika hayo makundi yako yale ambayo yaliyokuwa yanaomba malaika, miungu yao ilikuwa ni malaika. Kadhalika yako makundi yaliyokuwa naomba mitume na watu wema, na yalikuwa makundi miongoni mwao yakiabudu vitu kama vile mawe na miti. Na lilikuwa kundi miongoni mwao linaloomba jua na mwezi, lakini ibada zao zilikuwa tofauti, hawakuwa wenye ibada moja. Na yeye Mtume, rehma na amani zimwendee, aliwadiriki watu kama hao na aliweza kuwalingania na kuwapiga wote nini vita, mpaka iwe dini yenye kusimama katika ulimwengu na kuwa yenye nguvu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, iwe dini ya nini? Ya Uislamu. Tumekuwa tumefikia katika dalili wa dalilu al-ahjari wal ashjari, qawluhu ta'ala afara'aytumul lata wal uzza wa manata athalithata al-ukhra. Dalili ya kutoabudu miti na mawe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, je, mmepata habari ya Lata na Uzza na Manata na mwingine watatu? Walikuwa na miungu tofauti wanaiabudu na kuiomba kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni katika aina ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Majina yao hayo yalikuwa majina ya masanamu, kadhalika yalikuwa majina ya watu wema. Watu wema hao walipofariki hawakuweza kuwasahau, kwa kuwa shaitani aliwachezea na kuwaonesha kuwa inabidi katika kaburi zao muweze kujenga kitu kama monima, kumbukumbu, ili mtapokuwa mnaona mkiwa na shida zenu mnawasogelea, mnaongea nao. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, ikiwa mtawaomba wafu hawataweza kusikia dua zenu wala maombi yenu. Wala usami'u, na lau wakisikia dua zenu, mastajabu lakum, hawataweza kukujibieni. Wa yauma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watakukataeni kwa hizo shirki mlizokuwa mkiwapa nafasi ambazo sio nafasi zao. Kwa hiyo anayestahiki kuelekewa ni Allah peke yake. Unatakiwa kumwelekea katika hali zako zote, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha waja wake waweze kumwelekea na kumwomba kila muda, na yeye akatuahidi akasema, kipindi mtaponiomba nami nitakupeni yale ambayo mnayoniomba. Kisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kupokea ya kwetu, inabidi kwanza sisi tuwe tayari kupokea yake, ili Allah tabarak wa taala aweze kupokea yale ambayo tunayoyahitaji kutoka kwake. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman adallu mimman yad'u min dunillah, ni nani aliyepotea umbali zaidi kuliko yule ambaye anayeomba kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye anayeomba mizimu, anaomba masanamu, anaomba viumbe venzake, anaomba majini, huyu amepotea upotevu uliokuwa wa mbali. Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, anaomba vitu ambavyo haviwezi vikamjibu, haviwezi vikamnufaisha, haviwezi vikamsababishia matatizo hadi siku ya nini? Ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zanguni katika ibada, katika imani, bila shaka tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Adduau kulluhu haqqun lillah, dua zote ni haki ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kila tatizo unatakiwa kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye mtatuzi, yeye ndiye anayetoa kila tatizo, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadithu Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ila Hunain wa nahnu hudatha'u ahdin bikufrin walilmushrikina sidratun ya'kufuna 'indaha wayanutuna biha aslihatahum yuqalu laha dhatu anwatin famararna bisiddatin faqulna ya rasul Allah ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwatin. Alhadith akhrajahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa Ibn Hibban wa Ahmad. Wa qala Abu Isa at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Anatusimulia baba yake na Waqid al-Laythi, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, anasema siku moja tulitoka pamoja na Mtume kuelekea katika vita vya Hunaini. Vita hii ilitokea mwaka wa 7, ndio mwaka ambao iliyotokea vita ya nini? Ya Hunaini. Anatusimulia hali hiyo walipotoka, na wao walikuwa wageni katika Uislamu, walikuwa bado wapya katika Uislamu, lakini wakawa wamebahatikiwa kwenda katika viwanja vya vita, viwanda vya jihadi.
Hiyo ilikuwa kabla sheria haijamalizika, maana yake mtu kwenda kuingia katika uwanja wa nini, wa jihadi. Kisha tulipokuwa tunaelekea katika sehemu hiyo, tukawaona wale ambao sio kuwa Waislamu, wale ambao ni washirikina, wakiwa wametungika silaha zao kwenye miti. Maana yake walikuwa wanaitakidi kuwa miti hiyo ndiyo yenye kutoa nini, baraka, wakiitakidi kuwa miti hiyo inatoa baraka. Maana yake ikiwa silaha zitakuwa ziko sehemu kama hiyo, bila shaka vita hiyo itakuwa yenye baraka na kadhalika, wataweza kupasi na kukusudia lile jambo ambalo wanalolitaka la kuweza kuwashinda Waislamu. Kadhalika miti hiyo, walilmushrikina sidratun, na washirikina walikuwa na mkunazi, maana yake mti ambao waliokuwa nao wanaoweka silaha zao. Yuqalu laha, mti huyo unaitwa dhatu anwatin. Mti huyo ulikuwa unaitwa mti wa nini? Wa mkunazi. Maana yake walikuwa kidai kuwa ni mti wenye kheri na baraka. Ukiweka silaha yako au jambo lako hapo, bila shaka Mwenyezi Mungu atakujalia mafanikio, uweze kufanikisha katika mambo yako. Anasema huyu sahaba, tukawa tumepita na sisi katika mti wa mkunazi. Baada ya kupita mti, kwa kuwa na yeye alikuwa mgeni katika dini ya Uislamu, kisha akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na sisi tujalie tuweke silaha zetu katika mti wa nini, wa mkunazi, kama gisi wanavyoweka silaha zao wale ambao sio kuwa Waislamu. Kwa kuwa jambo hili lilikuwa ni jambo libaya ambalo sahaba huyu alikuwa mgeni katika dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuonesha kuwa jambo hilo halifai sisi kuwaiga wale ambao wasiokuwa Waislamu. Na hii ni dalili ya kuonesha kuwa Muislamu anatakiwa kujitahadharisha na kujiweka mbali na mwenendo wa wale ambao wasiokuwa Waislamu. Hadithi nyingi, aya nyingi zimetuonesha umuhimu wa kutofautiana nao. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, na hii hadithi kuna faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zake zinaonesha kuwa mtu atapoishi katika mazingira ambayo Waislamu ni wachache au sehemu ambayo mafunzo ya dini ni madogo, ataona makosa mengi sana ya wale ambao watakao naishi sehemu kama hiyo. Na hii ni hadithi ambayo inatupa picha kwa wale wote ambao watakaokuwa sehemu ambayo dini ni chache, wataona mambo mengi na mageni katika dini. Watu wengi watakuwa wanakosea katika nini? Katika dini yao. Inabidi Waislamu kuweza kutoa muda wao na wakati kujilazimisha kufata madarasa, kujilazimisha kusoma. Hii itawapelekea wao kuweza kuifahamu dini yao kwa ujuzi, kwa kuwa maarifatu dini lislami bil adilla, kujua Uislamu kwa dalili zake ni jambo ambalo linamlazimu kila Muislamu kuweza kutoa muda. Ikiwa ni swala, isome sala yako. Ikiwa ni udhu, tawadha, hali ya kuwa ukifahamu ni mambo gani yanayoharibu udhu, ni mambo gani yanalazimika kuwepo katika ibada yako ya udhu na kuendelea namna hiyo. Ndiyo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilotuomba. Kadhalika katika faida za hadithi hiyo tukufu ambayo ni hadithi ya baba yake na Waqid, Mwenyezi Mungu amridhie, alisema na sisi tukiwa tuko wapya katika dini ya nini ya Kiislamu, na sisi tukiwa wageni katika dini ya nini ya Uislamu. Hii inaonyesha kuwa mtu mgeni anatakiwa kuelekezwa, kufunzwa pale ambapo utamuona ametereza, amekosea, Kwa kuwa yeye anakuwa bado angaliki mpya, hajajua mafunzo ya dini, unatakiwa kumsogelea na kumwelekeza katika njia iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika uwanja huyo, bila shaka washirikina walikuwa na mti wakidai kuwa ni mti wenye kheri na nini na baraka, wakidai kuwa mti huyo baraka zinatoka ndani yake, hali ya kuwa ni kinyume kabisa na itikadi na imani ya nani? Ya Muislamu, kwa kuwa baraka inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anatakiwa kutarajia baraka kutoka kwa Allah, sio baraka kutoka katika vitu. Ukiitakidi na kuamini kuwa kitu hichi kinatoa baraka, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ama mtume akujalia kitu hicho kiwe chenye baraka, moja kwa moja unakuwa umeingia katika makosa ya kuweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo washirikina wao walikuwa na mti ambao ulikuwa ni mti huyo wa kuanikia silaha zao. Kwa hiyo yule sahaba akapenda na wao waweze kuwa na mti ambao watakaoweka vifao vyao pale, lakini lengo la washirikina kuweka silaha katika mti huyo, maana yake walikuwa na itakidi kuwa mti huyo unatoa ushindi, mti huyo unatoa baraka. Maana yake silaha zikipata baraka katika mti huyo, wakenda kupambana na hizo silaha zao, watapata ushindi wa nini? Wa haraka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa amemtahadharisha kutokana na jambo hilo, kuonesha kuwa baraka ni jambo ambalo tunatakiwa kulitafuta, lakini tulitafute kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa baraka zinatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hadithi hii faida ambazo tumezitaja zinaonesha mazingira, sehemu yoyote ambayo wale ambao sio kuwa Waislamu wakawa ni wengi, tutajikuta tunaiga mila zao, kuiga mila za wale ambao wasiokuwa Waislamu, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tattakhidhu lyahuda, msiwafanyi mayahudi, wala nasara, wala manasara, auliyaa, kuwa vipenzi, wapenzi wenu, mkawapenda mapenzi yaliyokuwa makubwa, mkawasogeza karibu yenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yatawalla minhum waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na yoyote kati yenu atakayewafanya vibaraka vyao wapenzi wake, akawapenda mapenzi makubwa, basi na yeye atakuwa miongoni mwao, atafanana nao, utakuwa kama wao. Hali ya kuwa katika ibada, katika sala unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, ukiomba kila siku, iwe mchana iwe usiku, unaomba ni dua gani hiyo? Allah kukinge na watu gani? Allah kuepushe na watu gani? Hii aya Waislamu wengi tunaisoma, lakini inaweza kuwa baadhi yetu hata maana yake hatuielewi. Ghairil maghdubi alaihim, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba uniweke mbali na njia ya wale ambao uliowakasirikia, njia ya wale ambao uliowakasirikia, wala dhalina, wala njia ya wale ambao waliopotea. Wale ambao Mwenyezi Mungu aliwakasirikia ni Mayahudi. Unamwomba Allah akuweke mbali na Mayahudi, kwa kuwa ni watu ambao wanaopiga Uislamu nini? Vita. Kadhalika unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala akuweke mbali na njia ya wale ambao waliopotea, ambao ni Wakristo. Lakini leo tunaona baadhi ya Waislamu wanawaiga wale ambao wasiokuwa Waislamu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, latattabi'una, mtafata mila na desturi za wale ambao wasiokuwa Waislamu.
Hata ikifikia kudumkia katika tundu la kenge, nanyi mtadumkia katika tundu la nini? La kenge. Manake mtafata nyao zao, mtafanana nao. Hata kwenye mavazi, Muislamu anaonekana mavazi yake yanafanana na wale ambao sio kuwa Waislamu. We Muislamu, katika mavazi una sheria ya kuvaa mavazi ambayo yanaendana na sheria za dini yako. Usivai mavazi yako na mapicha, usivai mavazi ya kukusogelea, kukubana. Leo vijana ni mtihani mavazi yao, wanavaa nguo za kuwasogelea, nguo zinawachora miwili yao. Hizi sio nguo za kuvaa Muislamu. Muislamu anatakiwa kuvaa nguo inayomwachia, nguo inayomwenea. Wakina baba wengi tunavaa nguo za kuvuka jicho la nini? La mguu. Maana yake tunawaiga wale ambao wasiokuwa Waislamu. Hali ya kuwa Muislamu anapochanganyikana na wale ambao wasiokuwa Waislamu, nuru ya Uislamu na nuru ya imani inadhihirika na kuonekana moja kwa moja. Ukimuona unaona kweli huyu ni ndugu yetu Muislamu. Lakini kuna baadhi ya Waislamu amechanganyikana na wale ambao wasiokuwa Waislamu, mpaka hata ukimtolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anasikia aibu ya kujibia salamu, anakuwa tumwiriwe bonjour. Hii inakuwa ni matatizo kwa baadhi ya Waislamu. Unampa salamu haitikii salamu, anasikia aibu, hali ya kuwa anaona kama akiitikia salamu hiyo itakuwa ni kicheko kwa wale ambao wasiokuwa Waislamu, mpaka wale ambao wanashirikiana naye wanaona ni kama yeye tu, wanamuona ni kama mwenzao. Kwa hiyo inabidi Muislamu kuweza kujitofautisha na wale ambao wasiokuwa Waislamu katika kila jambo lake, kuweza kujisogeza karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi hiyo alipokea al-Imamu At-Tirmidhi katika kitabu chake cha Sunanu At-Tirmidhi. Kwa hiyo anaitwa al-Imamu huyu Abu Isa Muhammad ibn Isa At-Tirmidhi aliyekufa mwaka wa 275, ndio mwaka ambao aliyefariki mwaka wa 275. Katika ni mmoja katika wale waimamu wane ambao wanaitwa ashabu as-sunan, watu wa nini? Watu wa sunna. Kwa hiyo msingi wa tatu utakuwa umeishia hapo. Tutaendelesha msingi wa mwisho katika darasa la mwisho la wiki ijayo, kuonesha hali tofauti ya Waislamu wa hivi na washirikina waliokuwa zama hizo za Mtume. Je, ni wanani wenye ushirikina mwingi kuliko watu wale wa kale? Kwa kuwa watu wa kale shiriki yao ilikuwa aina fulani, lakini leo shiriki yetu inakuwa katika hali zetu zote. Tunamshirikisha Allah tabarak wa taala katika hali zetu zote, hali ya kuwa washirikina wa kale wao walikuwa namshirikisha Mwenyezi Mungu katika wakati wa nini? Wa shida peke yake, wakati wa matatizo, ndo wakati wa furaha ndo walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wakati wa shida walikuwa ni wenye kunyenyekea, walikuwa wenye kukimbilia kwa nani? Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo kanuni ya mwisho tutakuja kuiweka wazi katika darasa lijalo. Wabillahi at-tawfiq. Kwa hiyo tukitoa fursa, kama patakuwepo swali insha Allah, Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Rabbana zidna ilman wa tawfiqa warzuqna fahma. Wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.